Furaha pekee ambayo kuvaa jezi ya kijani, njano na nyeusi ni mashabiki pekee wa Young Africans wanaijua. Hata kama kuwa na purukushani vipi, lakini klabu ya Young Africans inapocheza, bosi mwenyewe anakwambia nenda tu, kazi zangu zitasubiri. Hata kama uwe na njaa vipi, chakula chenyewe kitasubiri. Pressure na misukosuko yote haizidi furaha ambayo mashabiki wa Young Africans wanayo katika klabu yao pendwa ya Young Africans. Ali huyo Ducapel pekee ambaye hajawahi kubadilisha style ya nywele takriban miaka 3 sasa. Ni mapenzi pekee, anakwambia mwenyewe anajua kwa jigani uko hivi. Ali, vipi mwanangu?
Fresh.
Kwema?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mwanangu leo umeingia kibabe sana.
Ya kibabe tuna kwa sababu ya timu yetu jinsi inavyotaka. Tunaingia kwa kibabe kuwapa hamasa wachezaji kwamba sisi tupo nyuma yao. Sisi kwa kama wachezaji wa 12, umeona, kwa hiyo lazima tuingie na mshamsha kwa sababu ilipo Yanga na sisi tupo. Lazima tusapoti.
Hebu tuambie mchezo wa leo kwa upande wako unautazamia vipi?
Kwa mchezo wa ligi kuu siku zote kwa Yanga hauwagi rahisi kwa sababu kila tunaocheza nao wanatamani nao wapate pointi 3. Umeona, kwa hiyo hauwezi kuwa rahisi kama tutakavyochukulia kishabiki, sawa. Unaweza kuwa mgumu, lakini mwisho wa siku hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mwisho wa siku tutawalainisha, tutapata matokeo mazuri kwa upande wetu kwa sababu sisi tunaingia vitani.
Vita Dhumuni ni kupambana, lakini kuna vita nyingine ya Fiston Kalala Mayele na Moses Phiri kuwania kiatu.
Kupambana.
Unaona vita hii mbio zake ziko vipi? Mayele anaelemewa ama Mayele bado ana nafasi kubwa?
Kutokana leo tunacheza na polisi, mimi siwezi kumzungumzia Phiri kwa sababu Phiri yeye kashamaliza tayari. Umeona? Leo lazima nimzungumzie Mayele kwa sababu Mayele sisi tunacheza na polisi. Polisi hawana mchezaji ambaye anaitwa Phiri. Mimi mwenyewe simjui huyo mchezaji. Sawa? Kwa hiyo lazima nimzungumzie striker wangu, Blue Striker. Sawa? Nina matumaini leo ataleta maajabu kwa sababu wananchi wamemisi kutetema.
Wamemisi kweli?
Wamemisi kutetema vibaya mno. Ala msimu huu kama kawaida tunaombea kwa Mwenyezi Mungu. Kiatu kama kawaida kinatua Jangwani. Hakuna kitu kimeniumiza mimi moyoni ukiachana na ubingwa ambao tumeuchukua msimu uliopita. Kitu pekee ambacho kimeniumiza mimi Mayele kukosa kiatu. Hii kitu mpaka ndotoni inanijia. Yaani haya maumivu mpaka ndotoni, ikiwa usingizini usingizi unakata. Kwa nini Mayele amekosa kiatu? Yaani usingizi unanitoka kabisa. Kwa hiyo sasa dua nyingi ambazo nimezielekeza kwangu mimi binafsi na mashabiki wa Yanga, Mayele msimu huu achukue kiatu kwa sababu swala la ubingwa si hatuna mpinzani. Tutapambana na ubingwa tutapata tayari.
Timu mnaocheza nayo inanunuliwa na kocha wenu wa zamani, si mwingine bali ni Mwinyi Zahera, anayejua Yanga kwa undani, Yanga ya shida. Katoka hapo alirudi pia kwenye Yanga ya raha ambapo alikuwa kama mkufunzi wa vijana. Unaona mbinu ambazo alikuwa anazijua kipindi yuko Yanga leo zitaweza kuwazuia vyovyote kupata alama zote tatu?
Kama ulivyosema, yeye alikuwa anajua Yanga ya njaa, Yanga ya bakuli. Hii Yanga sasa hivi tushatoka huko. Hii Yanga sasa hivi tuna mwamba anaitwa engineer mwamba huyu kijana ambaye halali kwa sababu ya Yanga. Sawa, tuna mwamba mwingine Garibi. Sawa, chapa GSM wamesimama pale. Kwa hiyo Yanga sio ya njaa sasa hivi. Kila mchezaji sasa hivi huko aliko anafurahia kuchezea Yanga kwa sababu ya mwamba hawa. Umeona? Kwa hiyo kama engineer anakosa usingizi kwa sababu ya Yanga, na sisi mashabiki lazima tuje kumsupport. Kwa hiyo Mwinyi Zahera alikuwa anaisupport Yanga kipindi hiko kwa sababu Yanga alikuwa iko tofauti tofauti kidogo. Ila sasa hivi kuna wamba tayari washatia miguu pale. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi Yanga wanacheza hawana pressure. Sawa, hakuna pressure yoyote. Tunacheza, tuna enjoy soka, tunaupiga mwingi. Hawa polisi kazi yao wao kulinda tu raia. Lazima wahakikishe wananchi kweli kileleni wamekaa huko, hakuna usalama wowote. Kwa hiyo leo wamekuja kuhakikisha kwamba nafasi ya kwanza iko salama. Ndio walichojia leo.
Watu wanakwambia hata mahakama ndogo imeshindwa kuifunga Yanga.
Mahakama ndogo ambayo imeshindwa?
Wameshindwa hata na wenyewe mahakama ndogo kuifunga Yanga.
Ndio hawa sasa ambao wameshindwa kuifunga Yanga na tunatamani kuungana ili kwa sababu sisi kila tunavyocheza, sisi mechi zetu zote huwa kama finali. Kila timu inatamani kwamba ipate matokeo kwa Yanga. Kwa hiyo hawa polisi kitakachowaponza kingine ni maneno yale mtaani mtaani. Sawa? Yale maneno ya kusema kwamba mcheze hivi wakati wao wameshindwa. Umeona? Kwa hiyo polisi kazi yao ni kuangalia raia wako salama. Sawa, pointi 3 tuachie. So hilo swala pointi 3 tuachie Yanga. Tunapambana, tumekuja kupambana, tutafute pointi 3. Hawa polisi wataishia kushika pingu, wataishia kushika mitutu. Ndio kazi yao iliyobaki. Mambo ya pointi ngapi ngapi hao leo matokeo yao ni mawili. Kama la tokeo tu na dua sare, ila sio kumfunga Yanga. Yanga tunapambana.
Kwa kumalizia kabisa, lipi la kuambia mashabiki? Tiketi bado zinauzwa, uwanja uko free kabisa kuingia hivi sasa na baada ya dakika 90. Lipi la kuambia mashabiki wa Yanga?
Hii Yanga sasa hivi kwanza sio hata kushikiwa bakora kwamba ulazimishwe kuja kuiangalia Yanga. Cha kwanza. Hii Yanga sasa hivi inakupa hamasa mwenyewe, hata kama una kazi bosi anakuambia wewe nenda tu. Kazi zangu mimi zitafanyika. Sawa? Hata kama ulikuwa unataka kula una njaa, ugali wenyewe unasubiri. Unakuambia wewe nenda tu kaiangalie Yanga. Huu ugali lazima ukute. Kwa hiyo Yanga sasa hivi sio kushikiwa bakora kwamba nenda kaiangalie Yanga.
Burudani inakuja tokea tule uwanjani, mara imegongwa kwa Feitoto, imerudishwa kwa Ucho, imepelekwa kwa Nikibangala, imepelekwa sijui kwa Shabani Juma, imerudishwa kwa Boy. Yaani ile burudani tu. Mwenye hata kama ulikuwa una kazi, bosi akiwa anaangalia reviews zilizopita kama ile mechi ya Club Africain, bosi anakuambia bwana mimi nakuongezea mshahara, wewe nenda kaiangalia Yanga.
Bwana Ali, shukrani sana.
Poa poa.
Bwana ni Ali huyo ambaye amemwaga cheche kuhusiana na mchezo wa leo, anakwambia ukiwa na shughuli zozote kama Yanga anacheza, basi ndugu yangu usijali, wewe acha shughuli zako, njoo uiangalie Yanga. Sisi kama Super TV, kameramani wangu nyuma anaitwa Rashid, mimi ni Pablo Almas, tutajaribu na sisi kumwambia bosi Yanga anacheza, tuone kama tunaweza kuiacha kamera na kuja kupata burudani ya wananchi. Yanga ni raha kweli kweli, mabosi wengine wanawaacha wafanyakazi wao wapate burudani pale Yanga anacheza. Je, kameramani wangu, unadhani bosi wako atakuachia uache kamera uje kupata burudani ya Yanga? Je, mimi kama mtangazaji wako unadhani nitaweka mic chini nije kupata burudani ya Yanga? Sio kwa bosi wetu, yeye pia anayependa Yanga, lakini kameramani ya Super TV ndiyo kila kitu. E bwana, burudani tulipata nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa inatamatika hivi sasa, tukiingia ndani kuhakikisha kwamba burudani ya dakika 90, maandalizi yote tunairusha mubashara kabisa kupitia channel ya Super TV. Usisahau kusubscribe, andika neno Super TV pale YouTube, utapata matukio yote kuanzia majira ya saa 6 yaliyofanyika katika tawi la Yanga Mbagala Sabasaba Kizinga pale, utayapata yote. Pia nje ya uwanja Benjamin William Mkapa masuala yalikuwa mengi siku ya leo. Tumezungumzia masuala ya usajili Clinet, tumezungumzia zoezi la usajili wa club, tumezungumzia zoezi kubwa kabisa la tawi jipya la Yanga Unbeaten na mashabiki mbalimbali ambao waliweza kuongelea klabu yao. Yote haya unayapata ndani ya Super TV. Usiache pia kutufuatilia kupitia mtandao wa kijamii Instagram, andika neno Super TV utatupata. Nenda pale Facebook, andika neno Super TV utatupata. Usinione ninang'aa hivi, ni kameramani wangu nyuma hapo, yeye ndo ananing'arisha. Pia utaweza kupata matukio haya kupitia Instagram page ya kameramani wangu I am Juma, ama Instagram page ya mtangazaji wako pekee ambaye nina ladha tofauti tofauti, andika pabloalmas.10. Hii ni Super TV, tunakusogezea Yanga.